Aya, kutoka Kitui tufululize hadi humu Nairobi kwenye mahakama ambapo mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 100,000. Mbunge huyo alikabiliwa na mashtaka mawili ya kumlaghai mfanyabiashara mmoja shilingi 450,000 kwa kumuuzia gari ambalo halikuwa limemaliza kulipiwa katika taasisi ya kifedha.
Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amefikishwa mahakamani ambako alikabiliwa na mashtaka mawili ya kuuza gari aina ya Toyota Hiace lililokuwa bado halijalipiwa mkopo kutoka benki ya Uwezo Microfinance. Barasa kupitia wakili wake George Khaminwa, hata hivyo, alikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi wa Kajiado Becky Cheloti aliyemwachilia huru mbunge huyo kwa dhamana ya shilingi 100,000.
Kenya shillings 100,000 with a surety of a similar amount or cash bail of 50,000 shillings.
Yes, Your Honor, I am much obliged to you.
Okay, so we'll meet you on the 27th of November for the hearing.
Kwingineko, kesi dhidi ya aliyekuwa kiongozi wa kanisa la PCEA David Gathanju na washukiwa wengine wawili wanaodaiwa kuiba shilingi milioni 50 kutoka kanisa hilo haikuanza kama ilivyopangwa baada ya mmoja wa washukiwa kukosa kufika mahakamani. Hakimu mkuu mwandamizi wa Kiambu Stella Atambo alitenga tarehe ya kutajwa kwa kesi hiyo kuwa Septemba 4 wakati mshtakiwa James Muiruri anatarajiwa kufika mahakamani. Mahakama iliarifiwa kwamba James Muiruri amekwama nchini Sudan Kusini kutokana na vikwazo kuhusu janga la COVID-19 na hivyo hangeweza kufika mahakamani.
Since Mr. Njuguna has indicated that he is held up in South Sudan, I'll give it a further mention date for all parties to be present or counsel to agree on a further hearing date. That would have to be in the month of September.
Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.